Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wasallama ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wajahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du. Naam, wapenzi watazamaji wa Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darasa zetu. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakumbushana siri za jina la Mwenyezi Mungu Aljabbaru. Aljabbaru. Kwanza, Aljabbaru maana yake ni mwenye kushurutisha. Aljabbaru maana yake ni mwenye kushurutisha. Taib, na jina hili limetajwa na Mwenyezi Mungu katika Suratul Hashri. Wajua Suratul Hashri katika hii aya ya 23 kuna majina mengi ya Allah yametajwa katika aya hiyo, miongoni mwalo Aljabbaru. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu almaliku alqudusu salam almu'minu almuhaiminu alazizu aljabbaru. Aljabbaru, utaona hapa limetajwa jina hili tukufu la Mwenyezi Mungu Aljabbaru. Taib, sasa wanasema wanawachuoni, man yad'u bihadha alismu fa innahu sawfa yuhfadhu min adh-dhulmi wadh-dhalimin. Wanasema wanawachuoni, mwenye kumuomba Allah kupitia jina hili, man yad'u bihadha al-ismu, mwenye kumuomba Allah kupitia jina hili, fa innahu sawfa yuhfadhu min adh-dhulmi, kwa hakika mtu huyo basi atahifadhiwa na Allah kutokamana na dhulma. Yani Mwenyezi Mungu atamuhifadhi kutokana na dhulma, hatodhulumiwa. Wadhalimin, na wadhalimu, yani wale wenye kufanya kazi za kudhulumu wenzao. Maanake mtu huyu hatodhulumiwa shamba, hatodhulumiwa nyumba, hatodhulumiwa gari, hatodhulumiwa pesa zake, hatodhulumiwa haki yake yoyote. Saufa yuhfadhu min adh-dhulmi wadhalimin, atahifadhiwa kutokana na dhulma na wenye kudhulumu. Kwa mfano majambazi, Mwenyezi Mungu atamhifadhi, atamhifadhi na wezi, atamhifadhi na wachawi, atamhifadhi na washirikina, atamhifadhi na mahasidi na vijicho vyenye madhara. Saufa yuhfadhu min adh-dhulmi wadh-dhalimin. Taib, na wanasema wanawachuoni, wa khada'at lahu aljababira min aljinni wal insi, na watamnyenyekea wale wanaojifanya kuwa ni majabari, wale wanaojifanya kwamba wao ndio wenye nguvu katika dunia hii, kwamba wao wanalotaka ndio linalokuwa, basi wote watamnyenyekea min aljinni wal insi, katika majini na watu. Yani majini watamnyenyekea, watu kadhalika watamnyenyekea kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Aljabbaru ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu na ni jina ambalo lina sirri kubwa na lina faida kubwa kama tulivyokumbushana katika video yetu hii fupi. Kwa hivyo litumie jina hili kwa nia na yakini ya Mwenyezi Mungu akuhifadhi kutokana na dhulma na wenye kudhulumu. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi kwa sababu innamal a'malu binniyati. Kwa hivyo na wewe ukilitumia jina hili kwa nia, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.